And it will be a blessing unto us. Cooperating with God. Hallelujah. Why should you cooperate with God? Maybe somebody may ask. There is a time Pastor Nixon was preaching the same topic, but with a different revelation, cooperating with God. There is nothing that God does by himself down here on earth. Always God will use people in order to accomplish whatever that he wants to be accomplished in this land of the living. Praise the Lord.
Amen.
I recently told you that whatever that we are praying for, as for example, right now we are praying to acquire this land which we have been given here. And God will use people and use his own ways down here on earth to ensure that we are acquiring this land. Recently, was it yesterday? But one, I was having a meeting online with some pastors, and I gave a request. I told them, please pray for us as pastors, Pastor Betty and I, that this month of October we may acquire this land and start constructing the sanctuary there. And they told me it will happen. You know, one of them said that this money will be found. It doesn't matter how God will do it, and we don't want even to know whom will he use in order for that to happen. Now, you see, every desire that you have and every desire that God has for it to become accomplished, he needs somebody who can stand in that gap and say that I am here to be used. And by so doing, once you cooperate with God and do whatever that is required, I don't want to see now the benefit which God will benefit, because for him, he will benefit even if you don't do it. But for you who has cooperated with God, there is a lot of benefits which you will get. But today, I will give one which is very common, and it remains to be like the umbrella of everything that a man may want. In the book of Luke chapter 1, let us just go there together. We see what the Lord is talking to us. And by the grace of God, I know something good will come out of this scripture. In the book of Luke chapter 8, Luke chapter 1 verse 8, down to verse 14. I want to read very fast. I'm reading from the NIV version. The Bible says, once Zechariah's division was on duty and he was serving as a priest before God. He was chosen by lot according to the custom of the priesthood to go into the temple of the Lord and burn incense. And when the time for the burning of incense came, all the assembled worshippers were praying outside. Then the angel of the Lord appeared to him, standing at the right side of the altar of incense. When Zechariah saw him, he was startled. He was startled and was gripped with fear. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah. Your prayer has been heard. Your wife Elizabeth will bear you a son, and you are to call him John." Verse 14. He will be the joy and the delight to you, and many will rejoice because of his birth. Hallelujah.
Amen.
I've said cooperating with God. The Bible is actually telling us about this man by the name Zechariah. Zechariah actually being a husband of Elizabeth, they stayed for a very long time without having children. Praise the Lord.
Amen.
And when I was just reading about this, I remembered how Rachel was on the neck of Jacob when she was asking him, "Give me a son also, give me children, because I want to be like my sister Leah." And there, Jacob answered him and said, "Am I God who is supposed to give you children? Ask God and he will give you children." I came to understand that as a man, at a time you may have the pressure of having the desire of so many people, especially in a family.
And especially in the line of children or in the line of family living the way they expect to live. But fulfilling or ensuring that it happens, it is not out of your efforts. Bwana Yesu asifiwe. It is not out of the efforts of a man to have children, but it is by the grace and the prayer answered through what you will have done. And now generally, if you put yourself into the shoes of Zechariah, you may have something that you want it to be done. You may have a certain things that you may want God to help you, but you come to realize you may have all possible means and efforts applied, but at the end of everything, you may not succeed as you think or expect. But the moment you decide to cooperate with God, because we will read down there and we will understand it. The moment Zachariah cooperated with God, the Bible says the angel of the Lord appeared to him, standing right at the side of the altar of incense. Watu wengi tunataka malaika atuonekanie sana ajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Everybody has a desire. Mtu kama mimi niko na maombi, nimeomba na ninazidi kuomba. I was talking to mama na akawa ananiambia Mungu atusaidie tu hii shamba tuichukue. By the way, we came here basically because of this land. And this land we must take it because we have been given. And we don't take it by faith, we will give them money. Bwana Yesu asifiwe. Now, I wish in my heart always, I yearn in my heart always to cooperate with God so that that prayer can be answered. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine mengi. Lakini sasa wacha turudi kwa Biblia. Biblia inasema kwamba once Zachariah's division was on duty and was serving as a priest of God or before God. You know, unless you come to understand the line which you will cooperate with, kuna vitu zenye huwezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe line yako ni gani na Mungu anataka ufanye nini kwa hiyo line. Kuna gari niliingia siku moja, huyo dereva alikuwa ni mzee kidogo, anacheza worship music vizuri mpaka nikamwambia mzee, ninatamani nikiona hii gari nikuwe naingia ndani, maana hii ndio gari ya pekee yenye nimeingia nikaona iko tofauti. Akaniambia mimi Mungu aliniita tofauti, so ninahubiri kupitia hii muziki licha ya kuwa mimi ni dereva wa Super Metro. Ni vile huwa siko na gari moja, nikibadilishiwa ingine aka kaflash kangu nachomoa naenda naweka pale. So kila mtu mwenye ananijua huwa anajua penye niko, mimi nahubiri kupitia kwa hizi miziki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amejijua kwa hiyo line. If I may ask you, wewe unajijuaje? Because for the interest of time, I want to give you 4 places where God wants you to cooperate with him. Only 4. In that line where you are doing that work. Bwana Yesu asifiwe. Unajua recently tu ndio niliona when my son was here kabla hajarudi shule. Alikuwa anapenda kuweka miziki fulani za wajamaa wa bodaboda. Wale wajamaa wanaenda town hapo archives wanaweka worship fulani pale, wakiweka praise, unapata archives imejaa. Mpaka nikamuuliza, are you sure hawa jamaa sio majacket tu wamevaa na mahelmet ya kuonekana ni wa bodaboda? Hawa jamaa ni kama akaniambia hapana, hii ni timu ya vijana wa bodaboda. But they decided that they will cooperate with God in that line na wafanye kinachostahili. And I tell you, recently I saw them wakiwa KBC kidogo, nimeona K24, and these people are really flying high because they said in that line, that is where I will do this work and do it very well. Bwana Yesu asifiwe. Now, right from where we have just read, number one, God wants you to cooperate with him in ministry. I had to first use that because the Bible talks about Zechariah serving as a priest before God. Wewe mpendwa, ukiwa kanisani, what is your service? What can you do Mungu aone ya kweli hapa kanisani huyu mtu hajakuja tu kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi mimi nimewaambia hakuna mtu ambaye anaweza akaniambia mimi ni mshirika, kazi yangu tu ni kukaa kanisani. There is no one. Everybody, I've read that scripture. See, kama kuna watu wamenisikiza sana hapa kanisani, they can memorize that. First Peter chapter 10 verse chapter 4 verse 10. Where the Bible says each and everyone has been given a gift to serve others, administering God's grace to one another. Sasa wewe ukiwa kanisani in ministry, what is your line and what is your purpose? Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia kanisani kuwa kama Zakaria. Zakaria aliingia, Biblia sema akakuja kwa duty na anyway, let me read verse 9 because that is where I want to deal with kidogo tu. The verse 9 says he was chosen by Lord according to the custom of the priest to go into the temple of the Lord to burn incense. Yaani huyu mtu alipewa majukumu na hayo majukumu akayafanya jinsi vile alivyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnajua mimi huwa hamunipei majukumu, lakini mimi huwa najituma kwa majukumu ambayo nimejipea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is very bad that you are cooperating with God in ministry, alafu tunakuambia wewe Wednesday ndio unafagia kanisa. By the way, jana mimi ndio nilifagia hapo nje. Hata sikutaka Edina nione. Maana nilijua atakuja achukue kifagio. Nilikuwa nimekusudia nikasema hiyo jana nitafagia yako kabaranda vizuri, nipeleke uchafu mpaka huko chini. Nilitoka hapo vumbi imejaa mapua. But I felt in my heart that this, I'm the one who will do it. Na nikajituma. Praise the Lord. Because anytime you have been assigned to do any work for a ministry somewhere, at that place of your service, the angel is standing on the right side, waiting to know what is your need. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisiwe ninahubiri mahubiri yangu peke yangu. Verse 11. What is the Bible saying? The angel of the Lord appeared to him, standing at the right side of the altar of incense. That is exactly the place where Zachariah was given the work to go and do. And at the same place, that is where the angel went and stood by the right side. Tukikwambia kuanzia leo wewe ndio utakuwa unapanguza viti, usione tumekudharau. Pale kwa kupanguza viti kuna malaika amesimama at the right side. Not to know what you are doing, but to know what is your prayer item, what is your burning issue, so that he can intervene in and ensure that your prayer is answered. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie wapendwa, njia ingine rahisi ya kujibiwa maombi sio kuenda kutoka kwa nabii mmoja hadi kwa mwingine, sio kuzunguka kwa kanisa moja hadi kwa nyingine. Njia mzuri ya kujibiwa maombi ni kuhakikisha umejua laini yako ya utumishi, na mahali popote ambapo utakuwa uko, tumika mahali pale, malaika atakuja hapo kwa hiyo ofisi yako tu ya hiyo service yako. Bwana Yesu asifiwe. Recently tulikuwa kwa mkutano na bishop mmoja akawa anasema kwamba aliinterpretia live kwa meeting ambayo alikuwa nayo 4 hours. Huyo mzee hajaketi chini, amesimama tu anahubiri. Yeye anasema magoti ilichoka, lakini mzee ule na miaka yake yeye hachoki, bado anahubiri tu, anasonga. Na akasema wakafanya mkutano siku 6, na akasema kwamba kesho yake ataamka akiwa Mombasa, akuwe morning service, wao hawaiti morning glory, hiyo ni morning service, kuanzia saa 10 mpaka saa 12, na arudi apande ndege akuje Nairobi amalizie mkutano huko Sunday. That bishop was telling us Vile bishop alienda akahubiri kweli Mombasa na akamwona kwa TV na akapigia mmoja wa wale washirika akasema yenyewe bishop alikuwa hapa hiyo masaa na tumekuwa naye. Kuanzia hiyo masaa pia alianza kuweka service ya saa 10. Akajiuliza, at my age mimi siwezi enda kukuwa na ibada saa 10, na church ikacooperate saa 10 kila Sunday wanakuanga na ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yule mzee mtumishi wa Mungu alijua hapo ndipo atakapojibiwa maombi yake. Sasa wewe tukisema tuko na ibada ya Wednesday, unapiga miss huko nyumbani na remote, unaangalia cartoon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema waimbaji mkwe hapa saa 2 kwa maombi, unapatikana wakati tumemaliza maombi. Sasa yule malaika ambaye alikuwa anakungoja hayo masaa atakupata wapi? Cooperate with God in ministry. Nataka uandike hii mistari chini. Sitasoma yote lakini maana ninataka utaenda ujifunze mambo mengi. Colossians chapter 3 verse 23. That one I will read. Alafu Colossians chapter 3 verse 23. Alafu andike pia Ephesians chapter 6 verse 7 and 8. Let me read you this verse for the interest of time. Colossians chapter 3 verse 23. The Bible says, whatever you do, work it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. Imagine. Yani whatever you do, kama hata kazi yako kanisani ilisemekana wewe ndio unaosha choo, ikisemekana wewe unahubiri, ikisemekana wewe unaimba, whatever you do, the Bible is encouraging you that do it with all your heart. Ina maana kuna watu huwa wanafanya bila moyo wao wote. Sio mimi hata nimesema, ni Biblia. Yaani unapewa kazi lakini unafanya ile yenye wanasemanga kujisukuma. Kuna waimbaji wametuimbia hapa sana kwamba kazi ya Mungu ifanye kwa moyo bila kufanya nini? Kusukuma wala kufanya nini?
Bembelezwa.
Hey, hebu imagine tunakwambia mpendwa, usikuje tu ucheze keyboard leo, maana sasa unajua wewe ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Si ukuje tu encourage na neno, uhubiri hata kama ni masaa tu, kama ni dakika tu chache. No, you don't do that. Inasema whatever you do, work it with all your heart. As working for the Lord, not human masters. Yaani by the way, mimi nikikupa kazi haunifanyi, mimi hata unifurahishi. Na huwezi nifurahisha. Nikwambie kuanzia leo kazi yako hapa kanisani wewe ndio chairman ya wazee. Unifurahishi. Wewe ufanye ukifurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema wewe ndio evangelist leo, wewe leta watu na isifike tukileta mtu na niambia ule ule basi mimi ndio nimeleta ule. Wewe unanifurahisha nini? Wachana na hiyo. Wewe leta tu hiyo mambo mengine unajua unafanyia nani? Mungu. Katika hiyo kazi kuna malaika wametulia mahali. They are ready to know what is your burning issue. Wewe unafikiria kupata mtoto ni kitu rahisi? Yaani Zakaria amekaa hana mtoto. Lakini katika hiyo duties tu ameifanya na moyo wake wote. Malaika akamwambia, now I have come. Nimejua wewe ulikuwa unataka mtoto. Sasa kama ni mtoto ninakupa. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, quickly, ni family. Whenever God has blessed you in a family somewhere, you must know there is a reason for why you are there. For example, mimi ni firstborn kwetu. There is a time I was carrying the burden of my family, ni kama mtu mwenye nimebeba mzigo nikiwa baba wa hiyo familia, and I was not the father. But I never complained because I knew Mungu aliruhusu niwe firstborn na akajua a time like that can come or will come, and I will be the one to ensure that that one is done. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo hata wewe ukiwa kwenye familia, just understand and know that God has given you that opportunity in that family, akiwa anajua ya kwamba uko pale na makusudi. Praise the Lord.
In Genesis chapter 19 verse 12, let us just read quickly. I want to go with my time. By 1 exactly we should be done. Genesis chapter 12, chapter 19 verse 12. The Bible says, the two men said to Lot, do you have anyone else here? Sons-in-law, sons or daughters, or anyone else in the city who belongs to you? Get them out of here. By the way, when I read this scripture, ilinidunga sana ndani ya moyo. Malaika wanaambia Lutu kwamba uko na yoyote yule mahali hapa mwingine, anyone else, because the angels had came to rescue Lot and his family because Sodom and Gomorrah was being burned down. But the angels understood that at some point Lot must cooperate with God towards his family, the family that he had. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia, before I rescue you, let me know if there is someone else here who belongs to you. Na akaanza vizuri sana masemeji. Akarudi kwa the sons or daughters. Na akarudi akasema, or anyone else in the city who belongs to you. Hata kama ni mtoto ya kazini yako. By the way, there is something that has been trending yesterday online ya kwamba kuna kijana fulani amesoma, amefanya masters sijui nini, mke wake amesoma, lakini huyu jamaa saizi anafanya mjengo, anabeba simiti. Na ndugu ya baba yake ni CS mkubwa sana Kenya hii. Bwana Yesu asifiwe. To me it was not a shock because nilijua mtu asipoelewa mahubiri kama hii ama asipokaa hapa ama asikize hata YouTube mahubiri kama hii hatajua. God can lift or raise you in a family just because of somebody who is still down. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika familia sisi tumejiweka kiwango ya kwamba wakati mimi nimeinuliwa ni mimi na watoto wangu peke yangu. If God gives me a car, it is a car for my people who belongs to my household, not any other person. Lakini Mungu anataka ucooperate na yeye hata kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. If you have some brothers and sisters who can be blessed through you simply because you are blessed, let them enjoy that. Maana huwa inafika mahali Mungu anakubariki kwa sababu ya mtu fulani. Recently I was going to Kapenguria. Ukifika mahali kunaitwa Kesogon, wenye wameenda huko wanaweza jua sana, somewhere on your left. Nikaambiwa, in fact driver ndiye alikuwa ananiambia ya kwamba hii nyumba yenye unaona hii, huyu jamaa anaishi America. So alikuja akapata pesa na akatuma the son akuja afanye nini? Amjengee nyumba. Huyo kijana akakuja akajenga nyumba yenye haikukuwa ya kumpendeza, especially roofing. Akakuja akatoa hiyo mabati yote na hizo vitu zote juu. Sasa hiyo mabati yenye alitoa, alikuja akajengea ndugu yake kanyumba 3 bedroom pale na hiyo mabati yenye ilikuwa pale. Nikamwambia driver, hiyo nyumba ilikuwa tu iharibike ama ijengwe kulingana na vile hangependa ili ndugu yake apate hiyo mabati. Maana kama ingefanywa vizuri ndugu yake angekuwa angali, yani your next brother hapa amejenga nyumba ya matope inataka kuanguka, na wewe umeweka hapa 7 bedroom. You are just proud of yourself. Bwana Yesu asifiwe. I have known so many people ya kwamba even in families, there is a scripture which I read, I think that is in 1 Corinthians chapter 7, it should be verse 15 or 16 hapo, ambayo inasema ya kwamba if you live with an unbeliever who is not ready to leave you, that is in marriage, wewe bakia na yeye. Maana inafika pale mbele inasema who knows whether the husband will save the wife or whether the wife will save the husband. Bwana Yesu asifiwe. Na nikarealize kumbe unaweza cooperate na Mungu hata kwa ndoa.
There is a friend ambaye ninamjua mahali aliwachana na mke wake kwa kusema nini? Mke wake hana bahati. Bwana Yesu asifiwe. In fact hata she is not my friend, ni friend ya mama. The husband alikanyagia tu kwa story akasema huyu hana bahati, ni kama haikukuwa tuishi naye. Hana nyota. Basi nyinyi ndio mnajua hii maneno kubwa.
Siendelei juu yake.
Ati siendelei kwa sababu yake. Honestly. And I believe if my wife is not doing so well through me, she will do it well. If I am not doing so well through her, I will do well. Because even God knows very well that in that family, you have been made to become a blessing there. Bwana Yesu asifiwe. And you must cooperate because kuna kitu Mungu anataka mimi ni achieve kabisa 100%. Anajua mimi nita achieve. Lakini kwa sababu sitaweza peke yangu, ananipa mke ambaye anajua huyu atamsaidia kuachieve. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, when it comes to family matters, what is your contribution to that family? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I was recently talking mahali nikawa nasema ya kwamba wanawake wengi wakishapata pesa huwa hawaoni maana ya mme, lakini sio wetu huku. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi natamani mke wangu apate pesa anibuyie hata gari mzuri, huwa namwambia lazima kwa maisha yake ataninunulia Lexus. Mimi napenda vitu vizuri by the way. Na hiyo siku nyinyi ndio mtakuwa mashahidi, mseme yenyewe mama amenunulia baba yetu Lexus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And if I happen to be the one getting that a lot of money, I should sit down and wonder in my heart, ni nini naweza fanya yenye huyu mama hajawahi fanyiwa na yoyote yule duniani? Na Mungu anitumie kwa kile kitu alikuwa anatamani iwe ni mimi nakifanya. If I happen to be blessed, I should know that yule ndugu yangu ambaye hana kazi, what can I do? Yule ambaye hana uwezo, what can I do? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because we must cooperate with God even in our families. In our families there are people who will know God because of the generosity or the act that we will have done. Na wajue kweli huyu mtu kama kweli Mungu wake anaweza msaidia kunifanyia hivi, then huyo ndio Mungu mimi nataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona huu mstari unasema vizuri sana. The two men said to Lot, do you have anyone else here? Na wakaanza na son in laws. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, issues ya in-laws ni noma sana. There is somebody who said recently, ukiwa na bibi ambaye anakuruhusu unasupport watu wako, wewe uliangukia. Which means kuna mabibi wenye hata nikitaka kutuma ngiri mbili home ninajificha. Wife asijue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiamua nataka ninunulie my brother motorbike, anasema wewe kazi yako ni kununulia tu watu motorbike na mimi hata nywele unitengenezi. Sasa nashindwa kiwango ya nywele inaweza toshana na motorbike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The same applies even to men. Kuna wale wanaume wenye akisikia the wife ameenda home, lazima ajue ameenda na pesa ngapi na hiyo budget itaisha aje. Maana kuna pesa zingine hazitaenda kwa my in-laws. But you know God can bless you to become a blessing to those in-laws. Wakae hivi waseme, enyewe huyu ni mtu ambaye Mungu alileta kwa familia yetu. By the way, I know of a family. Tulikuwa na nani? I think tulikuwa na teacher, tulikuwa na Kitoshi, mama alikuwa na Pastor Nixon. Tukiwa tumeenda graduation ceremony mahali. In-law mmoja wa hiyo boma akaongea akasema, kama haingekuwa ni huyu mzee, sisi familia yetu haikukuwa kitu. By the way, aliongea mpaka akalia. It was emotional. Akalia akasema kama ingelikuwa ni huyu, hata kwetu hakuna mtu alikuwa anajua boma yetu. Amesomesha dada yetu, ametusomesha, amebadilisha home yetu. My friend, na huyu jamaa sio hata alikuwa anafanya kwa serikali, tu vibarua vibarua tu huku na huku, but he really sacrificed.
Na nikafuatilia maisha yake, haku sacrifice kwa kina bibi peke yake, hata kwao sasa mandugu zake amesomesha. Yani this man knew that God has raised me in this family to become a blessing to this family. By the way, do you know kuna mtu mwenye hajapewa pesa na Mungu kwa sababu ulisema siku yenye nitapata pesa, huyu bro yangu huyu mwenye nilimuomba ngiri mbili akaninyima simu, hata sitawahi shika simu yake, na nitanunua gari yenye hata wahi kaa ndani. Sasa Mungu anakusikiza anasema huyu hawezi kuwa candidate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuwa candidate because hawezi cooperate na mimi kwa sababu ya familia. Number 3, place of work. This is very crucial. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wengine wetu hatujaajiriwa, labda tuko na mabiashara, wengine wetu labda tumeajiriwa, wengine wetu labda tunatafuta kazi. Hata yule ambaye anatafuta kazi, kabla hujapata hiyo kazi, Mungu atataka akupe kazi ambayo ukiwa pale utacooperate na yeye mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because at the place of work kuna mambo mengi hutokea sana. Most of the time huwa unapata mtu anafanya kazi, lakini anafanya kazi akiwa anasema ninatajirisha tu mwenye kampuni, ninatajirisha tu huyu mwenye hii biashara, na mimi yangu sina saizi, so I cannot do what he or she wants. Genesis chapter 39 verse 5. That one you can write it kwa haraka pia. You can also write Genesis chapter 30 verse 27. According to time, I'll see if I'll handle both. The Bible says in Genesis chapter 39 verse 5, from the time he put him in charge of his household and all that he owned, the Lord blessed the household of the Egyptian because of Joseph. The blessings of the Lord was on everything Potiphar had, both in the house and in the field. Ish. Yaani hata umeandikwa mahali, yule mtu hamjui hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba the Lord blessed the household of the Egyptian because of Joseph. Katika mahali penye wewe umeenda kufanya kazi, mwenye hapo anaweza akabarikiwa kwa sababu yako. Unajua George ndo alikuwa ananiambia kuna mtu alijenga nyumba huko, wakatengeneza vizuri sana, ilikuwa ni ghorofa. Baada ya kutoa hizi miti chini, ghorofa ikasagi hivi, ikainama yote chini. Unajua mtu mwenye alipewa hiyo kazi hakufanya huyo mtu mwenye hiyo nyumba abarikiwe. Na kuna watu wenye kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapewa kazi mahali lakini unaifanya bila ya kujua ya kwamba you can cooperate with God in that place of work such that by the end of everything huyo mtu anaweza akakaa chini na akasema yenyewe kama haingekuwa ni fulani singelibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu ambao wanaweza wakakuajiri hata ijapokuwa hawamjui Mungu, kupitia kwako wewe watamjua Mungu. The blessings of the Lord was on everything Potiphar had. Eish. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama umeona mtu amepewa gari anaiendesha, anagonganisha tu mashimo, sijui anafanya nini, yani hata hataki kujua. Gari ukiifuata baada ya muda kidogo hiyo gari imeisha. Alafu niambie mtu kama huyo Mungu atambariki na yake? I doubt. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna vile Mungu atakupa hata biashara yako iwapo yenye uko nayo ya ule mwingine hutaichunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hali ambayo Biblia inasema kwamba both in the house and in the field, ina maana ya kwamba hata ukiingia kwenye kazi ya huyo tajiri wako unaweza muombea, nyumba yake inasimama. Kama kulikuwa na mapepo yanaanza kumtoka. Kama kulikuwa na jambo ambalo sio nzuri linaanza kurekebika kwa nyumba yake. Katika field ama mahali ambapo wewe unafanya kazi, vitu zinaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. And that is why in chapter 30 that talks about Laban. Let me just read there. Chapter 30 verse 27.
Genesis chapter 30 verse 27, the Bible says, "But Laban said to him, 'If I found favor in your eyes, please stay. I have learned through divination that the Lord has blessed me because of you.'" Yaani huyu ni mtu ameenda kwa waganga, amefika pale as a routine, yeye huwa anaenda kwa waganga, ana consult mambo ya kwake, na mganga anamwambia, "We, unajua wewe hii baraka zenye umepata zote, kama ingekuwa ni Jacob au ungekuwa nayo hivi." Bwana Yesu asifiwe. Imagine the success that you have. Kama ingelikuwa ni yule mshirika wa Joy Community Faith Church, haungekuwa nayo hivyo. That tells you that even God himself was pleased by Joseph and Jacob, because at the end of everything, even those who did not believe God, they knew that huyu ni Mungu tu. At the place of your work. Mimi before kuanza hili kanisa nimeserve na watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I've served with so many people. And everywhere I went, I served wholeheartedly. Mpaka yani ilikuwa inafika mahali ninakaa hivi nasema yenyewe, hata kama ni Mungu ananijua, inafaa nipe zawadi ambayo itazidi hata matarajio yangu. Because every church I went and served there, that church was just wow. Bwana Yesu asifiwe. Ningelisimama kuhubiri, ninahubiri nikiwa tu na lengo moja ya kwamba I will leave the place better than I found it. And that has remained my slogan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you join any institution, any company, any firm somewhere, by the time you leave it, how will it be? Because that is what God is concerned about. Na Mungu atusaidie sana wapendwa, because wakati tunafanya mambo mengine inafaa tujue ya kwamba there is that favor that we carry, and that is the favor that is working where we are working. Na ndio maana kuna watu mi huambia bosses wengi, if you are a boss here or you are aspiring to become a boss, kuna mtu ukimfuta kazi wewe umekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu tu ukimfuta kazi wewe ujue hiyo kampuni yako imefanya nini? Imeisha. We should understand some of these people. Maana yule mtu ndio anaweza kuwa ndio nguzo, the only pillar that you have in that institution, the only pillar that you have in that company, the only pillar that you have in that business. And therefore when that person goes out, consider yourself finished. Hata ujaribu kuamka namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why I know so many people, and you also know this. There are so many companies, so many people ambao walikuwa kwa company mahali, walipotolewa hapo wakakaa kidogo, wakaanza yao the similar services zenye ulikuwa unapata kule kwingine, na unapata wamepepea sana. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye alimfuta kazi anabaki hana chochote. Lastly, let me talk about this neighborhood. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God wants you to cooperate with him in your neighborhood. By the way, this one is what I saw to be so dangerous. Yaani kuna maombi ambayo hata mimi naweza jibiwa ni kwa sababu ya jirani yangu. Number one, what is your relationship, or how is your relationship with your neighbors? What is the kind of relationship you have with your neighbors? Tukiuliza majirani wako kukuhusu, watasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu jirani yako hauwezi mchagua. You can choose a family, because as a man, if you choose a wife, every person who will be born from that family ni wewe ulimchagua because you chose the wife. But a neighbor hauwezi mchagua. Hata ukinunua shamba mahali penye hakuna mtu mwenye atakuja kununua next, utaenda kumtafuta na utajua ametoka wapi. But in your neighborhood, how do people know you? And are you able to cooperate with God in that neighborhood. Romans chapter 5. Romans chapter 5. Not 5. Chapter 15, verse 2. That will be our last scripture by the grace of God. Huh? Romans chapter 15 and verse 2. What is the Bible telling us now here? The Bible says, each of us should please our neighbors for their good, to build them up. By the way, kuna mistari huwa anasoma kwa Biblia inanishutua sana. Each one of us. Sasa hii ni ya kila mtu. Hakuna mtu tunafungia nje when it comes to this. Each of us should, not may. Hapa hakuna tafadhali. Please our neighbors for their good. Sasa wacha nikuje tu kwa waimbaji wetu. Hebu imagine hata sasa wewe ni mwimbaji. Vile unaimba tu hapa church mpaka Baida amesema imemuingia sana. Si kwa jirani tu hapo siku moja tu uamue tu kuchapa tu hapo ka praise tu ukifua tu una dance tu mpaka anasema yenyewe huyu amenifurahisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikia vizuri sana. Wacha turudie tena. Each of us should please our neighbors for their good. Yaani wewe unamfurahisha kwa manufaa yake. Yeye tu ajisikie vizuri. Mambo iwe tu ni sawa. Hata kama alikuwa hasikii vyema, anaanza kusmile tu pole pole. That one is a task for us all. Maana wakati Mungu amekuchagulia yule jirani, anajua ya kwamba ni kupitia kwako, ya kwamba kama kuna jambo lilikuwa limemlemea ama lilikuwa linahitajika Mungu aingilie kati, anaweza akakuona, akutazamia na aseme huyu ndiye atakayekuwa baraka kwangu. Mimi nimewaambia hapa estate penye naishi, we are about 7 pastors. Lakini anything that happens huwa wanasema tunataka Pastor Martin. And that is all. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a time wamama walijikusanya wengi, kulikuwa na mama ambaye alikuwa amefiwa na I think the brother or yeah, the brother. Wakajisanya na wakasema tunataka Pastor Martin. So other pastors from the estate had already arrived earlier, wakafika. Lakini hakuna shughuli iliendelea, yani wao walichukuliwa kama residents until I arrived. Na nikifika hivi, nikimaliza shughuli, there is one who said, na huyu hajanunua hapa shamba, huyu amerent, na kuna kuaje? Amekuja amechukua mambo mengi, amekuwa mbele sana. Nilisikia tu, lakini I never bothered about it. Why? I knew I am there to please my neighbors. And that's why everything I do. There is a time mama aliniuliza, kwani wewe ndio baba ya watoto wote? Maana ninakuja nikiingia hivi kwa gate, watoto wanawacha shughuli kwa grao, wote wananikimbilia. Na watatembea na mimi, wakuja na mimi mpaka home. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikifika home, ile mkate tulikuwa tumeweka ya breakfast kesho, wanagawana, saa hiyo inaisha. Naanza kupanga mambo ya kesho upya, na labda hata mfuko haiko poa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hainisumbui because it is a ministry. There is a way God wants me to cooperate with him in my neighborhood. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba to build them up. Ina maana ya kwamba kuna majirani wako, kuna vitu havitafanyika kwa sababu wanahitaji wewe uwe ndio unawajenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe jiulize, uko na namba ya majirani wangapi? Ukisikia mmoja amepiga nduru, utatoka nje usiku? Ama utasema mimi stori za mapangale sitaki, naweza enda huko nje nikate panga, wanikate panga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the way, I used to see this nikiwa ushago sana. Ushago mtu angepiga nduru hakuna mwenye anatoka. Ile lugha wanasema tu, wanasema Misumbiji watakuweka panga. Sasa inabidi mnaambiwa mnyamaze. So our parents could even tell us ate hawa majamaa wakikuja kushambulia mtu, Kuna wenye wanakuanga kwa mlango ya nyuma na ya mbele na panga. Sasa ukitoka tu hivi wanakuweka panga. And that's how we lived knowing. Ukitoka ni mapangale. So mtu angelia tu huko nje, nyinyi muache akazane na hali yake, asubuhi ndio mnaenda kuuliza, "Ai, kuliendaje? Walikuwa wangapi? Waliiba nini?" Inakuwa ni the talk of the day. Bwana Yesu asifiwe. But you can please them. You can build them up. You can become a blessing to them. We have so many neighbors who are not even going to churches. We don't even care about them. We have so many neighbors who are in need. By the way, I always say to myself, if God gives me money, I must be the first to support even a neighbor somewhere. Nimuulize, huyu mtoto wako ninaweza nikamsomesha? Bwana Yesu asifiwe. Anyway, let me just ask you a question and be honest to yourself. Hiyo wewe ujijibu. Umewahi fikiria kulipia jirani yako rent? Bado. Inafaa uanze sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakaa tu unasema, this month of October lazima kuna jirani yangu labda hajalipa rent. Can I just inquire? Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe ni ule mwenye wakikuja wakiwekea mtu padlock, wewe unachukua picha unasema raundi malandlord wameamua, umeweka kwa Facebook. Raundi malandlord wameamua, nani ya jirani bwana? Huyu mtu lipia. Na saa zingine hata ni 3K. Hata labda sio pesa mingi. There is an act of kindness that you can do. An act of consideration that you can do to your neighbor, hata kama hakukuwa naamini Yesu, hiyo siku anaamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. If God has given you a car right now, can you carry your neighbors? Ama wewe ni ule mwenye unawapitanga kama umeenda. There is a day I was in Mala hapo supermarket, my neighbor hapo alikuwa amekuja na gari akaniambia, "Pastor, sitaki kukuacha. Umemaliza uingie hapa tuende." Nikamwambia hata mama bado anashughulika vitu hapa hajakuwa ready. Akasema si wacha tukungoje. Nikamwambia hapana, enda tu. Akasisitiza mpaka nikamwambia wewe enda tu, tutakuja. But that lady was really insisting. Oh, sitakuacha. Wacha tu tungoje mama amalize shughuli zote akuje tuingie twende home. Na unajua sio mtu wa church huyu. Maana sijawahi muona akienda church, ndio niko kwa bidii ya kuevangelize akuje church. Bwana Yesu asifiwe. There is something that I saw somebody saying somewhere. If you are a brethren and you're going towards the church driving, make sure you carry 2 or 3 people who are going the same direction, even if they are not going to your church. That's neighborhood. Ukitoka tu hivi kwa gate, ule mtu mwenye unapata wa kwanza unamuuliza unaenda wapi ni kudrop. Because that might be the reason why God gave you that car. Bwana Yesu asifiwe. There is a scripture which I will not read it, but let me just say it nikiwa namaliza. In James chapter 4 verse 3, the Bible says, when you ask, you don't receive because you want to use whatever you get for your own gain. You may be asking God to give you things. You may be asking God to give you a certain favor. You may be asking God to do this and that for you. But have you considered why God will just give you those things? It is because of that verse that I've just told you in James. If whatever that you will get, it is only for you, then most definitely you will not get what you want to get. Zakaria alipomaliza hayo mambo yote, Biblia inasema kwamba Biblia inanukuu ikisema kwamba and the son whom you will get will be a joy to you and to the world. Because the outcome was not to be for his family alone, it was also to be for other people. And those other people that we are talking about, we are talking about people in that ministry, we are talking about the people in your family, we are talking about the people at the place of work, and even in your neighborhood. There are so many things that we can learn, but let it be for another day. As for now, take that for yourself, implement, put it at work, and you will see truly What the Lord will do for you. Hallelujah.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu, maana Mungu alikusudia hivyo siku ya leo. Nataka ukae ukijua ya kwamba you can